Mimi jina langu ninaitwa Shadrack Paulo Kamli, ni katibu wa siasa na uenezi wilaya ya Bukombe, Chama cha Mapinduzi. Kimsingi ninapenda nithibitishe mambo machache kuhusiana na jinsi gani sisi tumejiandaa kukabili matukio hasa ya chaguzi zote mbili zilizo mbele yetu. Kwanza nianze kwa kuwadhibitishieni Watanzania kwamba wilaya ya Bukombe Chama cha Mapinduzi kiko salama na chini ya usimamizi wa mwenyekiti wa CCM Daniel Matondo Kihanda, na yeye pia anashauri vyema chama na kukisimamia vizuri. Kwa hiyo tuna umoja chama na serikali. Jambo hilo pia linatupa matumaini vizuri kuona kwamba tutakapokwenda kwenye hatua za uchaguzi tutakuwa vizuri. Mimi nimshukuru Rais Samia kwa kwanza maendeleo yaliyoletwa katika wilaya yetu ni mengi na yametekelezwa kwa asilimia kubwa. Hilo nalo linatupa matumaini kushinda chaguzi zetu zote mbili kwa urahisi. Lakini jambo la pili pia, hata katika zoezi la kusajili wana CCM, wilaya yetu imesajili wana CCM wengi sana. Sasa jambo hilo pia linatupa tu matumaini ya kwamba tutakapoanza hata zoezi la kuandikisha wapiga kura kwenye madaftari ya makazi, nalo litakuwa na mwitikio mzuri, watu watajitokeza. Na tayari tumeshatengeneza mikakati mingi. Tumezungumza na mabalozi wetu, tumezungumza na viongozi wa kamati za siasa za matawi, kata. Tumejipanga kuhamasisha wananchi wetu kiuwepesi ili wajiandikishe na wajitokeze pia. Lakini pia katika zoezi zima la kupiga kura napo tumejipanga kuhamasisha wakapige kura. Kwa hiyo mimi nithibitishe kwamba jambo hili kwetu ni jepesi. Lakini pia mambo mengine, Watanzania wa wilaya ya Bukombe wana imani na viongozi wao. Kwanza wana imani sana na uongozi wa Mheshimiwa Mashaka Doto Biteko ambaye ni mbunge wetu. Toka kuwa mbunge wamekuwa naye ushirikiano na amekuwa akishirikiana na wananchi kwa ukaribu kutatua matatizo yao ya mtu mmoja mmoja na hata ya kijamii, na anashirikiana na chama vizuri. Lakini pia bado wanampongeza Rais Samia pia kuona wilaya hii kutoa kiongozi mzuri namna hiyo, akasema awe kwenye wilaya yetu na maendeleo mama anayoleta. Kwa hiyo Watanzania wa Bukombe pia tuna imani sana na Rais Samia. Mimi nitoe wito kwa Watanzania wote, ni vizuri tukaendelea kujipanga kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuwa rais wetu. Ni rais mwaminifu, mnyenyekevu na ni mpenda watu. Kimsingi tunaona. Na baada ya kusema hayo, mimi niwadhibitishie kiongozi wetu wa chama hapa, ndugu yetu Mwakarukwa, ni kiongozi kijana, lakini ni kijana kwa kweli mchapakazi. Tena ni mchapakazi vizuri sana, halali usiku na mchana, chama kimewekwa kazini. Kwa hiyo tunashughulika vizuri, kamati zote za siasa ziko vizuri, na tunaye DC wetu hapa, ndugu yetu Paskasi Mlagiri. Huyu ni DC mzuri, mwepesi katika majukumu yote yake ya serikali tunaona, lakini pia hata na chama anashirikiana nacho vizuri sana. Kwa hiyo na serikali kwa ujumla ya wilaya iko vizuri, hakuna mapungufu wala hakuna matatizo. Mimi niseme tu kwamba nina imani kwa asilimia kubwa sana sisi wala chaguzi zinazokuja hatuna wasiwasi. Nithibitishe kwamba tunachukua vitongoji vyote na tunachukua vijiji vyote. Tumejipanga vizuri, chama kiko vizuri, serikali iko vizuri kutusaidia. Asanteni sana wapendwa wangu. Na mimi niwatakie tena safari njema. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala. Hapo hapo mna matawi mangapi hasa katika wilaya ya Bukombe?
Matawi yetu hapa katika wilaya ya Bukombe tuna matawi 96. Matawi haya 96, lakini vijiji ni 94. Kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya vijiji vingine vinakuwa na matawi mawili havijapewa maeneo ya utawala kwa maana ya vijiji. Kwa hiyo tunao matawi hayo.
Okay.
Yeah.
Kesho itakuwa ni zoezi zima la uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura 11 mpaka 20 hasa. Wito wako ni upi sasa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM?
Mimi niendelee tu kuwakumbusha wanachama wa Chama cha Mapinduzi kama vile ambavyo tumekwisha kupangiana ile mikakati ya kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa kazi hiyo ya kuandikishwa, na tumezungumza nao ule uhalisia wa kuandikishwa kwa mtu ndio uhalisia wa kupiga kura. Sasa kwa sababu tumeshamaliza kuweka mikakati, nikumbushe tu kwamba tarehe ya kesho zoezi linaanza. Kwa hiyo mabalozi wetu na wanachama wote na wananchi kwa ujumla wajitokeze, lakini zaidi tufanye yale ambayo tumekubaliana, kuwaondoa watu kwenye mafamilia yao kwenda kujiandikisha katika vituo vilivyowekwa.